Semaji, mambo vipi?
Bana, mambo safi.
Uko vizuri?
Namshukuru Mwenyezi Mungu niko sasa.
Sawa, tuanzie hapa semaji. Watu wanatamani kujua na kufahamu wazo lako na staili yako ya kuingia kama ambavyo umeingia hii leo kwenye Simba Day. Limetokea wapi, lilikuwaje na kwa nini umeamua kuja na wazo la namna ile?
Kwanza hili ni wazo namba 2. Kulikuwa kuna wazo namba 1 ambalo tulishindwa kulitimiza kutokana na mambo ambayo yako nje ya uwezo wetu. Kwa baada ya kushindwa kuapply wazo hilo namba 1, tukageukia wazo namba 2 ambalo ndo hili. Kwa hiyo kama hili wazo namba 2 umelipenda na umeliona bora, maana yake wazo namba 1 ndio ungeona bora zaidi. Lakini yote kwa yote ni kuwa na timu bora ya kupanga matukio na timu bora ya kiubunifu. Baada ya kukosa ama kufeli kwenye wazo la kwanza, tukakaa haraka haraka tukasema twende na plan B, na plan B ndo hii ambayo tumeipata hii leo, na kila mmoja amevutiwa nayo kwa sababu hakuna ambaye alikuwa akifikiria kama hiyo naweza ikatokea. Kwanza kuingia na mabouncer wote wale, lakini namna ambavyo mimi mwenyewe nimevaa kufanana nao. Unajua kama ningevaa suti ama ningevaa jezi hivi na nini, hakuna mtu ambaye angevutiwa ama kushtuka na ile style. Kilichovutia zaidi ni kwamba ile dressing code, hakuna ambaye amewahi kuniona nimevaa vile ambavyo nimevaa. Kwa hiyo kila mmoja amekuwa surprised, kila mmoja ameshtuka, imewezekanaje? Na hatimaye tumefanikiwa, tumekuwa na interest nzuri. Namna ya uingiaji kwenye Simba Day pia ni sehemu ya kivutio cha tamasha letu. Imefikia mahala watu wanasubiri kwa hamu, ama mtu analipa kiingilio chake kwa ajili ya kuja tu kuangalia Ahmed Ally ataingiaje. Kwa hiyo tumefanikiwa, mwaka wa 4 sasa tumekuwa na interest nzuri ambazo zinamvutia kila mtu.
Ile maana yake ni nini ile?
Komando. Maana yake kwamba mimi ni komando. Ndio maana umeona tumesindikizwa na makomando na nimevaa kikomando. Maana yake mimi sio mtu wa mchezo mchezo, mimi ni komando, na unaweza kuanza kuniita Komando Semaji kuanzia sasa.
Kuanzia sasa. Twende na hilo itakuwa poa.
Komando Semaji. Komando Semaji maana yake ni kwamba mimi sio mtu wa kawaida. Wasijaribu watoto wadogo kujifananisha na mimi. Wasijaribu watoto wadogo kufikiria kwamba wanaweza wakashindana na mimi. Mimi ni mtu wa daraja la juu sana kwenye haya mambo. Ndio maana nimeingia kikomando namna ile. Unajua makomando Ndio mimi sasa komando.
Ndio nimewaona leo. Komando Semaji.
Na sio komando kipenzi, komando mwenyewe kabisa, Komando Semaji.
Sasa katika jezi zako semaji, moja iandike twende na hilo kama imekaa vizuri hiyo.
Komando Nitaandika hapa.
Komando Semaji. Yaani komando yani kama imekaa vizuri au unaionaje?
Komando imekubali, komando imekubali, komando wenyewe.
Komando na mtu akibisha unamtolea picha umeona?
Yaani komando. Na mimi nimekaa komando komando.
Hizi hapa.
Umeona ambapo nilikuwa? Kwanza nimevimba. Alafu nimenuna. Kuonesha kwamba huu ni msimu wa ubaya ubora, hatucheki na wowote. Naingia nimekunja ndita vibaya vibaya kama anakwenda kukomboa mateka mtoto tajiri ametekwa, namna ambavyo nimeingia. Kwa hiyo ni ubunifu wa kiwango na sisi hatusemi ni ubunifu. Tunaangalia watu wanapokeaje jambo husika. Ukiangalia hapa hapa uwanjani watu wamefurahi, kwenye ma TV huku watu wameshangweka. Ukija kwenye mitandao ya kijamii kila mtu ana celebrate kwa namna yake. Maana yake ni kwamba tukio limegonga kwenye msumari wa roho na watu wameenjoy.
Sawa, tuje maandalizi yalianzia wapi? Maandalizi ya Simba Day hadi leo yanakuja kutimia. Baada ya hapo tutakuja kuizungumzia sasa siku yenyewe, wow factor, wasanii, mechi na vitu vyote.
Sisi Simba Day huwa ni kwanza tunaipa thamani sana hili tukio. Kwa hiyo huwa tunaanzaga maandalizi mapema mno. Yaani haya yote hayatokei overnight. Yanatokea kutokana na maandalizi mapema. Yaani tunaweza tukaanza maandalizi sisi miezi 5 6 kabla. Tunakutana mara ya kwanza, jamani tuna Simba Day. Projection inategemewa kuwa kipindi hiki. Kwa hiyo kila mtu aingie chimbo aanze kutafuta idea tufanye kitu gani. Kwa hiyo baada hapo tunakuwa na vikao vya kila mwezi vya kupanga. Baada hapo tunakuja vikao vya kila wiki, baada hapo vikao vya kila siku, na hatimaye tunafikia. Kwa hiyo tunapojadili tunajadili pia naingiaje, Tunajadili lipi liwe tukio kuu, tunajadili kitu gani kiwe chenye mvuto zaidi. Kwa hiyo ideas zinakuwa nyingi, hatimaye tunapata moja, tunaondoka nayo.
Sawa, tuje kwenye siku yenyewe semaji. Hapo katikati maandalizi yamefanyika, hamasa nini nini, sio mbaya ukavizungumzia, lakini siku yenyewe Mbosso Khan, Chino Wanaman, Wiz MP, Joh Makini, ma MC, Mina Mchomvu, ma DJs wakali wamefanya show nzuri, ukiwa mwenye kivutio kizuri. Wow factor ambayo imefanyika hapa leo, yani ni amazing, kitu ambacho hakijawahi kufanyika na siku yote kwa ujumla. Alafu mwisho tutakuja kuzungumzia mechi.
Selection yetu kwanza ya burudani ni classic sana. Ukiangalia burudani zetu tumepanga, tumeangalia nani msanii ambaye anafanya vizuri hivi sasa. Yaani bila kujiuliza mara mbili, Mbosso yuko hapo. Kwanza Mbosso ni brand new kwenye matamasha ya mpira. Mbosso ni brand new kwenye Simba Day. Maana yake ukiipata karata ya Mbosso unakuwa umeongeza kitu kikubwa kwenye tamasha lako. Lakini Mbosso anafanya vizuri sana hivi sasa. Yaani huwezi ukakaa dakika 5 hujasikia nyimbo ya wimbo wa Mbosso. Na wewe mwenyewe huwezi kukaa dakika 2 haujaimba wimbo wa Mbosso. Usipoimba Power utaimba Viola, usipoimba Viola utaimba Mary Mary Jaa, usipoimba Mary Mary Jaa utaimba Amepotea. Yani utaimba tu wimbo wa Mbosso. Maana yake ni kwamba ni msanii ambaye yupo kwenye midomo ya watu hivi sasa. Lakini anafanya vizuri Mbosso hivi sasa. Yani hauhitaji kupiga ramli. Unajua kuna wakati unaweza au huyu au huyu, lakini ukisema msanii gani, manake inaangukia kwa Mbosso moja. Lakini mashabiki wa Simba walikuwa wanamtaka Mbosso safari hii. Yaani hata tungemleta nani, mashabiki walikuwa wanamtaka Mbosso. Yaani msanii mkubwa nani hapa duniani? Yani msanii mkubwa.
Huyo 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 huyo.
Tufanye msanii mkubwa duniani hapa kutoka Marekani, wherever, kutoka wapi, tungemleta, bado mashabiki wa Simba wasinge katika kiu. Watu walikuwa wanamtaka Mbosso. Kwa nini? Kwa sababu yuko top, lakini ni mwana Simba mwenzetu. Kwa hiyo tukasema mwaka huu iwe iwavyo, lazima Mbosso Khan aje aimbe kwenye Simba Day. Na tulidhamiria. Zilitokea hapo kelele kelele za kutaka kumloblob na nini, lakini tukasimama imara na Mbosso akasimamia msimamo wake, kwa sababu huwezi kuwa msanii mkubwa nchi hii kama haujaimba Simba Day na kama haujaanza kuimba Simba Day. Sijui umeelewa. Kwa Mbosso ilikuwa lazima aanze kuimba Simba Day, aje kwenye Simba Day ili apate certificate ama apate ithibati ya kuwa msanii mkubwa. Amekuja kwenye Simba Day. Lakini ukimtoa Mbosso, mtu ambaye anaweza akawarusha watu jukwaani ni nani? Ni Chino Wanaman. Mangoma yake yale vijana wanayapenda kweli kweli, tukamchukua Chino Wanaman. Lakini tuna watu wa hip hop ndani ya Simba. Nani mwana hip hop ambaye amedumu kwenye ubora wake kwa muda mrefu? Unamkuta Joh Makini, Mwamba Kaskazini, yuko pale kwa ajili ya kuwasawazisha wapenda hip hop. Lakini tuna watu wa dance wanapenda dance. Ni bendi gani ya dance ambayo imesimama imara kwa miaka yote? Ni wanakutwanga na kupepeta. Chokora yuko pale anafanya unyama wa kutisha kweli kweli, wakiongozwa na Mama Asha Baraka. Kwa hiyo mtu anayependa dance mziki wake upo. Mtu anayependa hip hop mziki wake upo. Mtu anayetaka R&B mziki wake upo kwa Mbosso. Mtu anayetaka magoma ya kurukaruka funga mageti yuko Chino Wanaman. Mtu anayetaka singeli yupo mtu wake ambaye ni MC Siso. Kwa hiyo ilikuwa ni burudani ambayo imeandaliwa kwa ubora wa hali ya juu. Lakini tunakuja kwenye ma MCs. Umeona bwana? Una ma MCs ambao wanaweza kukupa ladha tofauti tofauti. Tuna MC Petit ambaye anakupa ladha ya Kikongo, anaijua Simba vizuri. Alafu tuna MC Samio Love. Samio ni MC ambaye ana mchanganyiko wa vitu vingi. Anajua mziki wa zamani, ana singeli, yeye ndio mtaalamu wa masuala hayo. Alafu anaujua mziki wa sasa. Kwa anapokuwa MC anakuja anakupa kitu kizuri kwenye upande wa burudani. Lakini Adam Mchomvu pamoja na Minahali, partnership yao Kwenye UMC ni fantastiki. Umeona bwana, wana uwezo wakakupa kitu kizuri ambacho wewe mwenyewe ukafurahi. Kwa hiyo unaangalia Adam Mchomvu. Mchomvu ana watu wa rika lote, ana watu wa zamani kidogo, ana watu wa sasa. Mchomvu kwa sababu ana uwezo mkubwa, anaamsha, ana vibe, ni mtaalamu wa madude kama haya akifanya na Fiesta. Ana hip hop ndani yake, ana R&B ndani yake. Yani ni mtu ambaye amekamilika. Alafu na Minali vionjo vyake vile vinafanya ile partnership yao inakuwa bora kwa kweli. Lakini kwenye upande wa ma DJ tuna Rock Formula, ambaye Rock Formula yeye ana utaalamu wa hali ya juu kwenye selection ya muziki. Anajua singeli kwa sababu ametoka Uswahilini, I mean muziki wa Uswahilini, anajua watu wanataka nini wakati fulani. Lakini kama haitoshi, anajua kudili na miziki ya sasa hii kwa sababu anapiga sana maeneo ya Masaki Masaki, anajua watu huku wanataka nini, na hapa uwanjani tunao watu wa hivyo. Lakini vile vile tuna DJ Senyorita ambaye huyu anawavutia wengi kwa kumwangalia tu Senyorita, unafurahika. Lakini ana uwezo, selection yake ya miziki ni ya hali ya juu, anakupigia miziki ya aina yote alafu kwa ubora ule ule. Alafu tuna DJ White ambaye amekwiva kwenye football entertainment. Yani anajua anafanya kitu gani. Angalia wakati natambulisha, nikitaja mchezaji anakupa kile ambacho kinatoka.
Anakupa kile.
Namtaja Nangu kutoka kaskazini, anakupa goma la kutoka kaskazini. Kaskazini atoka Kifala. Unamtaja Kibu Dennis, anakupa goma la Kirastamani pale. Unamtaja Selemani Mwalimu, anakupa goma la Selemani we Sele. Unamtaja Neo Maema kutoka Afrika Kusini, anakupa piano pale ya Jilas. Kwa hiyo unaona ni football entertainer MC ambaye anakupa kitu cha hali ya juu. Sasa haya yote ni kukaa na kupanga vizuri, kuona mnakuwa na show. Show yetu hii ya leo hakuna ambaye ameboeka, hakuna ambaye ameboreka, kwa sababu mpangilio umekuwa ni mzuri. Kila mtu tumemgusa kwenye eneo lake. Hata Mbosso peke yake, Mbosso ameimba miziki yote, amewaimbia watu wa zamani. Kitambaa cheupe nimekisikia pale cha King Kiki.
Ulikuwa umefika?
Ameimba mduara, sijui umeelewa eh? Ameimba dansi, alafu akapiga ngoma zake, akapiga singeli, sijui umeelewa bana. Hajanipigia Meri Meri Jaa,
Ah, hujasikia kaka.
hajapiga piga na mdai, hajapiga Meri Meri Jaa, hajapiga
Hajapigwa. Waje mele mele jai.
Meri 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 Jaa.
Ah, tunamdai hiyo kaka kama hajapiga.
Sasa baada ya kupiga pawa akapiga viola, nikajua atafunga na Meri Meri Jaa. Akaja akapiga sele, shughuli ikaishia hapa. Kwa hiyo ni burudani ambayo imekamilika. Yaani mtu anaingia saa 4 asubuhi, anatoka saa 4 usiku, 10 hours, masaa 10, lakini hana masononeko, amefurahia kweli kweli mpangilio wa burudani.
Tuje kwenye utambulisho semaje. Mchezaji gani alikupa raha zaidi? Mchezaji gani ulijiandaa pengine ukasema hii ndio script yangu naenda kumtandika? Mchezaji gani ambaye script ilikuja pale pale, na utuelezee walau kwa ufupi hilo eneo.
Nilijiandaa na nafikiri safari hii ndo nimejiandaa zaidi kwenye utambulisho. Kwa kila mtu pale nilikuwa nina script yake. Chiko akishanitajia tu jina, mimi na script yake inakuja. Na namshukuru Mwenyezi Mungu sijasahau chochote. Kamara nilikuwa na script yake ya clean sheet. Abel Hussein alikadhalika. Tanzania One mpya naye nilikuwa na script yake. Duchu script yake nilikuwa nayo nzuri kutoka na 20 ya Simba kwenda Mtibwa, baadaye kurudi Simba. Anthony Mligo na script yake nzuri. Ni madini yale tumeyachukua katika machimbo ya Namungo Ruangwa huko. Tumechukua madini na leo amekiwasha baba.
Nimemuona kaka. Shida yako unapenda mapema, weka akiba.
Mligo na hatari.
Weka akiba.
Kwa hiyo kila mchezaji, nafikiri mchezaji pekee ambaye script yake imekuja pale pale ni Neo Maema. Ile script yake ya kwamba tuliwasaidia Afrika Kusini kwenye ukombozi wa nchi yao, Na sasa wametupa zawadi ya Neo Maema, ile imekuja pale pale.
Umeiva semaji.
Lakini sehemu kubwa nilijipanga kusema kweli. Nilikaa nikawa na kidaftari changu naandika, huyu nitamuita hivi, huyu nitampanga hivi. Kila mmoja nimempa heshima yake. Kapombe Shomari alikadhalika naye nilipanga, Sanjari na Mzamiru Yassin, maeneo yote nilijipanga kusema kweli. Yaliyokuja pale pale ni machache mno.
Wow factor uliona?
Niliona yale mataa mataa yale.
Tuambie na scenario nayo.
Ya ile tunapo, unajua kuna mara nyingi huwa tunapiga yale mafataki.
Fataki ndio.
Lakini mwaka huu tukasema twende far. Tunafanyaje? Twende tukachukua hayo mataa mataa sasa, na watu wamefurahi baba. Hey.
Mamoto yale.
Sasa mimi watu waliokuwa nyumbani wameenjoy.
Ndio maisha zaidi. Sijaiona.
Mimi nilikuwa naangalia kwenye screen ya nani pale. Kwenye screen ya TV.
VVIP.
No, screen kubwa hii. Kaka, ule uwanja kama Camp Nou. Kama Bernabeu fulani, Old Trafford fulani hivi ya Emirates kaka, kama Stamford Bridge inakuja hivi.
Hii Benjamin Mkapa.
Afu na muda kama ikawa inazunguka hivi, wale Azam TV wana matusi baba. Yaani uwanja kama una matairi.
Ah, kaka,
Wa nyumbani wameenjoy Tobi.
unaongeza hivyo kweli?
Kaka, ile ni amazing sana kusema kweli.
Amazing.
Tumefanya Simba Day ya kiwango cha hali ya juu sana. Kusema kweli tuna kila sababu ya kuwashukuru kwanza mashabiki wa Simba na kuwashukuru wale wote ambao wametuwezesha. Na Tobi, mimi nikwambie Simba Day hii ndio imevunja rekodi hata ya mapato.
Kwa nini?
Tumeingiza fedha nyingi sana kwenye Simba Day hii kuliko Simba Day zote ambazo zimewahi kupita.
Kupitia sponsor na get correction now.
Gate collection peke yake. Nadhani kesho tukipata ruhusa tutatoa figa halisi fedha ambayo tumeingiza kwenye Simba Day ya mwaka huu. Simba Day ya mwaka huu imekuwa na unyama sana kusema kweli. Alafu watu wamependeza. Unajua kuna Simba Day nyingine mnakuja mnakuta kuna mix mix za rangi hivi. Simba Day hii watu wamegonga jezi nyekundu. Watu wamevaa jezi mpya. Yaani mimi nilikuwa nikiangalia pale jukwani, yani 89, no, 99% wana jezi mpya ya Simba.
9%.
99 watu wamekula jezi mpya ya Simba Sports. Na muona Jerut anapepea namna hii jukwani. Na muona Betway anapepea namna hii jukwani.
Alikuwepo leo.
Na wana uzi mpya baba, watu wamependeza Simba Day hii.
Enjoy.
Watu wamependeza Simba Day hii Tobi.
Sawa semaji, tumalizie. Mechi yenyewe ilikuwaje?
Ya mechi ilikuwa bora sana. Mwalimu amefanya rotation kubwa, kila mchezaji amempa nafasi na wanasimba wenyewe wameona nani amewakata kiu. Tumeiona timu yetu, upana wa kikosi tulichokuwa nacho. Tumemuona Nabi Kamara, inawezekana ndo akawa gumzo zaidi kwa watu, kwa namna ambavyo kwanza amebadilishiwa majukumu, lakini namna ambavyo anapokonya, anachukua, anaondoka, anakata, anaanzisha mashambulizi. Tumeona Anthony Mligo, tunafahamu kazi kubwa ambayo ameifanya upande wa kushoto hii leo, ameonyesha kiwango cha hali ya juu kweli kweli. Lakini furaha kubwa ni kuona wachezaji wetu ambao tumemaliza nao msimu wameendelea na ubora ule ule. Jean Charles Ahoua ameendelea na ubora ule ule. Nani mwingine, Steven Desse Mukwala ubora ule ule. Kwa hiyo kusema kweli team tunayo, tuendelee kwa pamoja. Wataalamu wa benchi la ufundi waendelee kutengeneza a consolidated team ili twende tukapate matokeo mazuri msimu huu.
Tamasha lako la nne, Simba Day. Thamani ya tamasha linazidi kukua, tunazidi kutengeneza demand kubwa na ukubwa wa tamasha, au bado tuko pale pale au tunarudi nyuma?
Thamani ya tamasha inaongezeka. Kwanza unaangalia sponsors tuliokuwa nao na thamani ya tamasha letu limeongezeka, yani yale matukio yetu ya kispika hamasa yote hivi sasa yanafanyika chini ya udhamini. Mfano safari hii tulikuwa na Benki ya Posta, tulikuwa na CRDB, tulikuwa na Yas, yani matukio yetu yote tulikuwa na Model Foundation, Yote yalikuwa na udhamini, tulikuwa na K4S Security, matukio yote tukienda Mafinga tuna udhamini. Tunakwenda kukimbia Simba Fun Run tuna udhamini. Tunakwenda kugonga biriani na watoto yatima tuna udhamini. Tunakwenda kucheza Bonanza tuna udhamini. Kwa hiyo matukio yote yanapata udhamini. Alafu kuja kwenye tukio lenyewe vile vile tunapata udhamini. Simba Day hivi sasa inajiendesha. Haitegemei mapato kutoka klabu. Inategemea mapato kutoka yaliyojizalisha yenyewe kwenye promotion. Kwa hiyo sema kweli Simba Day inazidi kukua, inazidi kuondoka. Na sasa imekuwa ni global event katika matukio makubwa ya kidunia, Simba Day imo.
Tumalizie semaji rasmi, tumeanza maandalizi ya mchezo unaofuata au tunakula kwanza bata?
Hapana, muda haupo. Tuna siku 5 pekee, maana yake kesho tunaanza maandalizi rasmi kuelekea mechi ya tarehe 16. Ni mechi muhimu kwa sababu tunahitaji kuanza vizuri msimu, na kuanza vizuri msimu ni kupata ngao ya jamii ili mambo mengine yakae sawa. Kwa hiyo we don't have time to rest, moja kwa moja tunaingia mzigoni.
Shukrani sana.
Asante sana.